EATV, EA Radio Digital kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, and today we got MC Pilipili, MC wa taifa. Heshima yako kaka.
Bwana, shukuru sana bro.
Mzima?
Bwana, fresh kabisa, yani poa.
Umejisikiaje leo kuwa mmoja wa watu maarufu waliohudhuria issue hii hapa ya DSTV?
Bwana, mimi nimeenjoy kwa sababu DSTV wamekuja kutoa platform kwa watu wenye vipaji Tanzania. Kwa sababu unajua yako makampuni kadhaa tofauti tofauti ambayo watu wenye elimu wanapata nafasi ya kuonekana, lakini kama DSTV ni platform ya watu wenye vipaji kupata kuonekana. Kwa hiyo watu kama sisi ambao tuna vipaji vyetu, tunapoona kwamba DSTV wanatoa nafasi kama hii, tunaichukulia fresh, tunachukulia kama kubwa na tunachukulia kama nafasi kubwa. So mimi nimeenjoy, nimefurahi, nimeona kipaji changu kinathaminiwa. Yep.
Okay. Tumekuona uko mwenyewe leo, hauko na mama la mama. Imekuwaje?
Wewe mwenyewe sio uko mwenyewe, wewe si una demu. Uko mwenyewe lakini mama na mama mwacha nyumbani. So inavyokuwa, mimi mke wangu sasa hivi yuko nyumbani, amenipikia chakula cha usiku. Leo amenipikia wali na maharage. Amesema kwamba ni kila wali na maharage na kabichi. Leo itakuwa fresh. Kwa hiyo ingawa hapa leo kutakuwa na msosi, nitakula kidogo kwa sababu najua kwamba nyumbani nitaenda kula wali na maharage na kabichi usiku wa leo. Mke wangu nipo naye, nipo muda wote ambao niko hapa na chat naye, yuko fresh, yuko poa, yuko home. Anapika wali na maharage na kabichi na maji. Hapo atakuwa kwenye kikombe chekundu kwa sababu ya Black Cup. Yes.
Wanasemaga kwenye sehemu kama hizi, makutano ya wengi kwenye sehemu za starehe, ni vyema ukawa ukatembea na mpenzi wako. Unakuwa comfortable sana ukitembea na mpenzi wako sehemu kama hizi, au unahisi unakuwa uncomfortable?
No, mimi ndoa yangu mimi ni ndoa ya taifa kwanza. Kwanzia harusi yangu ilikuwa harusi ya taifa. Kila mtu hapa ambaye ananiona peke yangu anajua kwamba mimi nimeoa na nina mke, which is very nice and good, na namrespect na mheshimu mke wangu na niko naye poa, na watoto wanajua, na wakiona na pete hii wanajua hii ni pete ya ndoa na iko fresh. Iko fresh. Kwa hiyo kila wakiniona wanajua kama niko na mke wangu, lakini mke wangu yuko poa, yuko fresh. Yuko fresh kabisa. So mimi sema kama hii huwa sipendi kuja na mke wangu kwa sababu mimi ni msanii. Mke wangu si msanii. Umeona, na nisingependa kumleta kwenye usanii. Mke wangu napenda ashughulike. Yeye ni mkurugenzi, anaweza kuwa meneja wangu, anaweza kuwa mkurugenzi wa PP Nursery in school, Pilipili Academy na vitu vingine vyote, lakini hawezi kuwa msanii. So siwezi kumleta kwenye sehemu kama hii kwa sababu najua kwamba this is my place, ni sehemu ambayo mimi nitaonekana na ni sehemu ambayo yeye sio kwamba ataweza kuonekana sana. So na yeye ana respect. Na this time kama mida kama hii mimi na enjoy naye, naomba niko poa hapa na chat na watu wa EATV, umeona na fresh, watu wanamjua MC Ambua, wako poa.
MC Ambua.
MC Ambua. Watu wanamjua wako fresh. So mke wangu anaona yuko fresh, yuko poa. Yani
Unaamini unapokuwa na mwanamke kwenye mahusiano au kwenye ndoa anaweza kaweka ushawishi kwa mambo yako kwenda sawa?
Yani mke wangu aka sawa, hebu rudia.
Unaamini kwenye unapokuwa kwenye mahusiano na mtu au kwenye ndoa, yule uliokuwa naye anaweza kuleta ushawishi wa kufanya kupata maendeleo zaidi kwa kile unachokifanya?
Yes, ana uwezekano mkubwa kwa sababu wewe unavyoona utafanikiwa ukifanya hichi, ukifanya kile, ukipita njia hii, ukipita njia ile, unaona wewe. Lakini unapokuwa na mke, mnaona wawili, mnaona mambo mawili matatu. So yule anaweza kwambia ukiongeza hichi, ukiongeza kile, ukiongeza hichi, ukiongeza kile, unaweza ukawa nafasi nzuri. So kwa mimi kwa this time naweza nikaona njia ya mafanikio ni hii, lakini mke wangu anaweza kuona njia ya mafanikio ni hii, lakini ukikata hivi utaenda vizuri zaidi. So naamini ya kwamba unapooa mke ama unapokuwa na mke unaweza ukaona njia ya mafanikio mara mbili ya ukiwa single, unaweza ukaona zaidi. Na ndio maana watu tofauti tofauti ambao wanafanikiwa zaidi ni wale watu ambao wako na watu vizuri. Mtu kama Diamond, leo Diamond yuko na mke, of course yule msichana hajafunga naye ndoa, lakini anaishi naye pamoja. So yule mke anaweza akatoa maoni kuhusu mimi naona ukienda hivi ukienda hivi. Na ndio maana Diamond akiwa single kabisa hawezi akawa na mafanikio mpaka akiwa kwenye mahusiano, hata kama ana ndoa, lakini mahusiano anaweza akaonekana amefika mbali. Ni kwa sababu Mnapoona mafanikio mkiwa wawili ni tofauti na mnapoona mafanikio ukiwa mmoja.
Okay. Comment zilizopo zinasema MC Pilipili mke wake hana kazi, anazurura zurura naye, tuna begi kasafiri, kaenda naye huku kaenda naye huku. Is true?
Ah, no. No, yani kuona ya kwamba anaenda naye huku, mimi mke wangu hapana, mimi mke wangu napata nafasi ya kusafiri naye, mfano kama muda wa likizo nimeamua niende South Africa, mimi ndo nimeamua niende South Africa.
Unazurura naye yani.
So hapa nimemrudisha mke wangu, sasa hivi ni mkurugenzi wa Pilipili Nursery. Bado sijapata nafasi ya kuiongelea vizuri, kuitaja vizuri Pilipili Nursery and Daycare Center ambayo iko imeshaanza, iko vizuri, iko poa, na mke wangu yupo anaisimamia, yuko vizuri. Sijapata nafasi ya kuizungumzia. Kwa hiyo wanapoiona kwamba mke hana kazi, wasione kwamba mke anatakiwa afanye kitu mimi ninachokifanya, lakini mke anaonekana kwenye kazi na mimi ninayoifanya, lakini mke wangu yuko fresh, yuko poa, yuko na kazi yake anaifanya na yuko vizuri. Yep.
So unachukuliaje comment kama hizo unazosema kama mke wako hana kazi, unazurura naye tu kama begi la airport, mmeenda mmerudi, wewe unazichukuliaje?
No, no, no. Mimi nachukulia kwamba it is their opinion, ni maoni ya watu wanayotoa, na maoni ya watu wanayotoa mimi na respect na heshima mawazo ya watu wanayotoa, kwamba wenyewe wanaweza kuwa na mawazo haya, mawazo yale, kwamba mke huyu yuko hivi, lakini mimi najua mke wangu yuko vizuri, yuko so smart, yuko fresh, na ndio moja ya sababu ambayo ilifanya nimuoe, yuko fresh. Na sasa hivi yeye ni mkurugenzi wa Pilipili Nursery and Primary. I mean nursery, of course primary tunapanga kuanza mwakani, lakini nursery na daycare center ambayo inafanya vizuri sana pale Mbezi Africana, ambayo yuko poa, ameshaanza na yuko na watu wengi, yuko vizuri.
Labda kwa nini hutaki aingie kwenye sanaa? Tumalize kwa hili. Kwa nini hutaki aingie kwenye sanaa mke wako?
Mke wangu sio msanii, mke wangu sio msanii, mimi ni msanii.
Kwa nini asiwe msanii?
No, sio msanii. Yaani yeye sio msanii. Yaani unakutana na wazo. Mfano demu wako wewe si ni fundi cherehani?
Chukulie mke wako wewe.
Mke wako wewe hapo si fundi cherehani? Wao unapoona demu unaona yule demu yuko fresh, yuko poa, yuko hivi. Hauwezi ukamuoa mke kwa professional yake. Unamuoa mke kwa yeye mwenyewe unavyomtaka. Si unaelewa? Kwa unaangalia huyu nafikiri kitu anachokifanya au kitu anachokipenda kitakuwa ni hichi hapa. So mke wangu mimi nilimuona ni mtu smart, ni mtu anajielewa. So nikajua huyu nikifungulia nursery school anaweza kuendesha vizuri, anaweza kusimamia vizuri. Kwa sababu mke wangu ni mtu ambaye anapenda watoto, anakuwa nao. So unapokuwa naye yeye anapenda watoto, unajua huyu kwa kuwa na mke ambaye anapenda watoto, ukifungulia nursery anaweza kuwa nao fresh na akawa nao fresh. So yeye nikaona kwamba huyu anaweza akawa nao fresh. Na yeye anavyoweza kunikea mimi na anavyoweza kunikea mimi is very nice na yuko poa, yuko fresh. So mimi nisingependa mke msanii kwa sababu mimi msanii tayari. So nisingependa mke msanii. So yeye yuko poa, yuko fresh, yuko poa, na ndio maana nimeamua kumfanya yeye awe mkurugenzi wa Pilipili Nursery and Daycare Center ambayo iko Mbezi Beach Africana, na yuko poa, anaendelea nayo fresh na anafanya nayo kazi vizuri.
Bana, asante sana MC.
Bwana, nashukuru sana bro. Naomba msalimie MC Ambua, ana kipaji zaidi ya utangazaji, ana nafasi kubwa sana kuweza kuwakilisha watu wengi kama MC Ambua.
Bana, MC Ambua limefika hilo Dula Planet. Salamu kutoka kwa MC Pilipili, I hope umezipata. Big shout out to you man.